Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kabla Sijafa, iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Huu ni msimu wa kwanza wa simulizi hii ya Kabla Sijafa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya ndugu yetu Innocent kumpeleka Marina pale nyumbani, wazazi wake walimpiga mkwara kwamba hawahitaji kabisa kumwona binti huyo, na mara baada ya wiki moja tu awe ameshaondolewa pale nyumbani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya nne. Kwa hivyo sasa, mara baada ya kuzunguka kote, ukaona hapa ndio kituo cha kulelea watoto wasiokuwa na wazazi ama? Na kupatia wiki moja tu huyu kahaba awe ameshaondoka humu ndani mwangu, si umenielewa? Baba yake na Ino alizungumza vile kwa ukali kweli kweli, na kwa alikuwa anainuka na kuondoka pale sebuleni. Kwa unyonge, bwana Innocent aliondoka zake pale sebuleni na kuingia chumbani kwake. Kwa maneno makali ambayo alikuwa ameambiwa na baba yake, yalimfanya bwana Ino adodoshe machozi. Alisimama pembeni ya kabati la nguo akainama na kisha kufikiria. Halafu alitoka na kurudi tena katika chumba cha Marina. Marina, unajisikiaje kwa sasa? Kwa sasa naendelea vizuri kabisa, isipokuwa mwili ndio unawaka moto. Nadhani itakuwa ni kwa sababu ya yale madawa ambayo tunatumiaga kila siku. Hata hivyo nashukuru sana kwa sababu mimi ndio kwanza nimejifundisha kuyatumia. Kwa hivyo sikuwa bado mtumiaji mkubwa. Na ndio maana nina imani kubwa kwamba nikiyavumilia mateso kwa muda mfupi tu nitashinda. Sawa basi, vumilia tu Marina. Kesho asubuhi sasa nitaonana na daktari ili kusudi tuone namna gani ambavyo tunaweza kukusaidia. Grace atakuletea chakula sasa hivi, sawa? Nakuomba ule halafu utapumzika. Sawa, nashukuru sana kaka Innocent. Asubuhi kabla ya kwenda kazini, Innocent alienda kumjulia hali Marina na kumkuta alikuwa anaendelea vizuri kabisa, japokuwa bado maumivu ya mwili yalikuwa yakiendelea. Saa 5 akiwa ofisini kwake, mara simu yake ilipigwa kutoka nyumbani kwao na mpigaji alikuwa ni Grace. Grace, vipi habari za hapo nyumbani? Habari za hapa nyumbani kaka sio nzuri sana. Vipi, kuna kitu gani tena kimetokea? Innocent aliuliza vile na huku alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Kaka Innocent, leo asubuhi ulipoondoka tu Marina aliamka kwa ajili ya kwenda kuoga. Mara baada ya kuoga nikamtengenezea uji akanywa. Sasa wakati anakunywa mama akatokea na ghafla Marina alitapika, kitendo kilichomuudhi mno mama. Akaanza kumtukana na kumfukuza mle ndani. Na hivi ninavyozungumza na wewe sasa hivi Marina hajulikani kabisa yuko wapi. Nimeona ndio nikupigie simu na kufahamisha kusudi utafute namna ya kumsaidia. Innocent alishusha pumzi kwa nguvu na kuegemea kiti chake pale ofisini. Akazama ghafla kwenye mawazo mazito kweli kweli. Marina atakuwa ameenda wapi? Inawezekana atakuwa amerudi kule ambako anaishi. Na ni kwa nini mama anaamua kumfukuza Marina nyumbani? Lakini sishangai sana kwa jambo kama ile, kwa sababu kutoka jana familia nzima haikuonyesha kupendezwa kabisa na kitendo cha mimi kumpeleka Marina pale nyumbani. Na nilishangaa sana kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza kabisa hata baba alinitolea maneno makali. Kuja kwanza nielekee nyumbani nijue ni kitu gani ambacho kimetokea kule. Alafu ndio nianze kujua ni wapi naanzia kumtafutia Marina. Lazima nipate tu. Innocent alikuwa anawaza pale na ukweli alikuwa anainuka na kuvaa koti lake. Alitoka ofisini kwake akaingia kwenye gari na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwao. Maisha ya Marina yanaongezeka ugumu kila uchwao. Yaani jana toka kama toka kosa la wizi, leo kafukuzwa nyumbani. Nini sasa itakuwa hatima yake huyo binti? Na huyo binti anahitaji msaada mkubwa kweli kweli, na hakuna mtu yoyote ambaye anaonyesha kumjali. Na kwa kuwa nimeshajitoa kumsaidia, basi sina budi kufanya kila ambalo linawezekana ili kusudi kumuondoa binti yule katika maisha haya ambayo anaishi kwa sasa.
Na kikubwa ambacho natakiwa kufanya kwa sasa ni kumtafutia tu sehemu ya kuishi kwanza, halafu ndipo mambo mengine yatafuata mara baada ya hapo. Japo nilikuwa napenda sana niishi naye pale nyumbani, kwa sababu pale nilikuwa najua kwamba kutakuwa na kama ulinzi, atajiepusha na mambo mengi. Wacha nimtafute. Nikimpata basi nitarudi naye nyumbani na kujaribu kumshawishi tena mama kusudi akubali Marina aishi pale nyumbani. Wakati mimi nitakuwa naendelea kumtafutia sehemu nyingine ya kuishi. Bado Innocent alikuwa anaendelea kuanza vile akiwa njiani kuelekea huko nyumbani. Mara baada ya kuwasili nyumbani sasa, moja kwa moja alielekea katika chumba ambamo alikuwa amelala Marina, lakini Marina hakuwemo mle chumbani. Alisimama na kushika ukuta na huku alikuwa ameinamisha tu kichwa chake akiwa anafikiria. Mara mlango ulifunguliwa na Grace aliingia. Innocent akainua kichwa chake na kumtazama Grace alafu alizungumza. Grace, vipi? Hebu nieleze ni kitu gani ambacho kimetokea hapa mpaka Marina ameondoka? Kaka Innocent, kilichotokea hapa ni kwamba mara baada ya Marina kuamka tu alitengenezewa uji akanywa, na mara tu baada ya kunywa huo uji alitapika sana mbele ya mama. Hicho kitendo ndio kilimuuzi sana mama, ndio akaamua kumfukuza kabisa. Alipokuwa anaondoka hakueleza kabisa kwamba anaelekea wapi. Hapana kaka Innocent, hakueleza kabisa na hatukutambua kabisa mahali ambako alikuwa anaelekea. Na mama ameenda wapi? Alisema kwamba atakuwa kutengeneza nywele na atarejea muda sio mrefu. Innocent alifikiria kwa sekunde kadhaa, halafu sasa aliingia katika gari lake na kuondoka. Ni lazima Marina apatikane leo. Ameshaonyesha kila dalili kwamba anahitaji kubadilika, na kama nikimwacha atarudia maisha yale yale ya mwanzo, kwa sababu hana msaada wowote kwa sasa hivi, na hana mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia zaidi ya mimi tu. Ngoja kwanza nikamwangalia kule ambako alikuwa anaishi na wasichana wenzake, huenda nitamkuta. Litakuwa ni jambo la busara sana kama nikimtaarifu na mzee Mustafa pia kitu ambacho kimetokea. Innocent alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anapunguza mwendo wa gari lake na kulisimamisha pembeni. Halafu alichukua simu yake na kumpigia mzee Mustafa. Hello mzee Mustafa, vipi? Shikamoo bwana. Innocent alisalimia vile mara baada mzee Mustafa kupokea simu. Marhaba bwana Innocent, vipi habari za toka jana? Habari za toka jana mzee wangu ni nzuri tu, lakini kuna tatizo kidogo limetokea. Tatizo gani tena Innocent? Bwana Marina ametoweka nyumbani asubuhi ya leo na sijui kabisa yuko wapi. Na kwa hivi sasa ninavyozungumza na wewe niko njiani na kuja ili kusudi tukamwangalia kule katika chumba chao kile. Nadhani atakuwa amerudi kule kule tu mahali ambako alikuwa anaishi mwanzo. Maisha yale yamekwisha kuyazoea, kwa hivyo itamchukua muda mrefu sana kuzoea mazingira mapya. Nina imani kubwa kabisa kwamba atakuwa amerudi kule kule kwenye makazi yao ya mwanzo. Mzee Mustafa alizungumza vile. Basi sawa mzee Mustafa, nitafika hapo muda si mrefu ili kusudi tukumwangalia huko. Alizungumza vile Ino na kisha kukata simu ile. Ilimchukua saa moja na dakika kadhaa kuwasili nyumbani kwa mzee Mustafa. Alitumia muda mrefu sana kutokana na foleni ndefu za magari katikati ya jiji la Dar es Salaam. Karibu sana bwana Innocent. Mzee Mustafa alimkaribisha vile Ino mara baada ya kuwasili pale nyumbani kwake. Asante sana mzee wangu. Innocent aliitikia vile na huku alikuwa anashuka na kufunga milango ya gari. Halafu sasa kwa pamoja walianza kuelekea katika makazi ya wasichana wale ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao, ambako Marina naye alikuwa anaishi huko. Mzee Mustafa, suala la Marina linaonekana kwamba ni gumu sana kusema ukweli. Innocent alizungumza pale na mzee Mustafa alimtazama alafu alizungumza. Ni kama nilivyokuambia tu bwana Innocent kwamba Marina amekwisha zoea maisha haya ambayo alikuwa anaishi. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba itamchukua muda kidogo kubadilisha mfumo wa maisha yake na kuanza maisha mapya. Mimi nilikuwa nakusihi na kukuomba sana usikate tamaa Innocent, kwa sababu wewe ndiyo mtu pekee ambaye uliyebaki wa kuweza kumsaidia Marina. Na kitu cha muhimu ambacho nakiona mimi ni kwamba ili kumsaidia binti huyu lazima kwanza aondoke mahali hapa. Ni lazima kwanza aachane kabisa na magigi ya makahaba. Na kama kiendelea kukaa hapa tutakuwa tunatwanga maji katika kinu tu, kwa sababu hataweza kabisa kuacha tabia zake. Akiwa hapa bado ataendelea tu kuwa kahaba, bado ataendelea tu kuvuta bangi, kutumia unga na biashara ya ngono. Sasa ili tuweze kufanikiwa inatubidi tumuondoe hapa kwa haraka.
Mzee Mustafa alizungumza vile. Innocent hakusema kitu, alikuwa anatembea tu na huku alikuwa ameinama chini akiwa anafikiria. Mzee Mustafa, yote ambayo unazungumza ni ya kweli kabisa. Kuna kila ulazima wa kumtoa Marina hapa kwanza, lakini sasa ataishi wapi? Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa nategemea kwamba nitampeleka nyumbani kwetu na kungekuwa ni sehemu nzuri kabisa na salama kwake. Lakini nako mama yangu anawasha moto mzee, hataki kabisa kumwona huyo binti. Washa, ngoja kwanza najaribu tena kwa mara nyingine kumshawishi mama akubali Marina kae pale nyumbani japo kwa siku kadhaa tu, wakati nilikuwa naendelea kuhangaikia uwezekano wa kumtafutia makazi ya kudumu. Innocent alikuwa anawaza vile wakati walikuwa nakata kuona kuingia katika nyumba ambayo walikuwa wanaishi wasichana wanaofanya biashara ya ukahaba ambako pia alikuwa anaishi Marina. Mzee Mustafa ndio ambaye alikuwa ametangulia mbele kutoka afanywa udhalilishaji na wale wasichana wanaokaa katika chumba hiki. Bwana Innocent amekuwa ni muoga kweli kweli, na kama sio swala la Marina tu aliapa kutorudi tena katika eneo hili. Mzee Mustafa aligonga mlango na kisha kufunguliwa na msichana mmoja mwenye macho mekundu ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ametoka kulala muda ule. Habari yako binti? Mzee Mustafa alisalimia vile. Nzuri tu mzee Mustafa, shikamoo. Marhaba, nilikuwa namuulizia Marina, vipi yupo? Marina yupo ndio, alizungumza pale ule binti na huku alikuwa anamuita Marina akiwa na sura ambayo ilikuwa imesaujika. Marina akajitokeza pale mlangoni, alitabasamu tu mara baada ya kuona mzee Mustafa pamoja na Innocent. Karibuni ndani. Asante sana Marina, tulijua tu tutakukuta huku. Innocent amepigiwa simu akiwa kazini kwamba umetoroka nyumbani kwao. Sasa kitu gani ambacho kimekufanya ufanye hivyo Marina? Mzee Mustafa ilibidi aulize swali. Ni kweli kabisa Marina, mimi nikiwa ofisini nimepigiwa simu na Grace akinitaarifu kwamba kulikuwa na kutoelewana na mama, kwa hivyo kaamua kuondoka. Ndio na mimi nikaamua kuacha kazi kusudi nije nikutafute. Innocent naye sasa aliongezea vile. Michirizi ya machozi ilionekana katika macho ya Marina na kwa kutumia viganja vya mikono yake akawa anayafuta machozi haya. Innocent, ni kweli kabisa mimi najua wewe ni mtu mwema sana kwangu na una nia ya dhati kabisa kuweza kunisaidia. Na mimi sio kwamba nilifanya makusudi kuondoka pale nyumbani, lakini sasa mama yako hakupenda kabisa mimi nikae pale. Yaani kuanzia asubuhi kabisa nimekuwa nikisikia akiwa anazungumza maneno mengi sana ya kunikashifu mimi. Lakini sasa nilivumilia tu kwa sababu nimekwisha zoea kashfa kama hizo. Na kilichonifanya sasa baadaye niondoke ni mara baada ya kutapika uji ambao nilikuwa nimepewa na Grace. Na mama yako alinitukana mno mara baada ya mimi kutapika. Kwa hivyo sikuona sababu ya mimi kutukanwa namna ile, nikaamua kuondoka tu. Marina alikuwa anazungumza vile na huko machozi alikuwa anaendelea tu kuchuruzika kwenye mashavu yake. Marina, ni kweli kabisa mama yangu ni mtu ambaye inahitaji moyo sana kuishi naye. Ninamjua vizuri kabisa mama yangu. Najua kwamba hakupendezwa kabisa na suala la wewe kuwepo pale nyumbani. Lakini sasa nilishazungumza naye pamoja na baba kwamba uwepo wako pale ni kwa muda mfupi tu, wakati nikiwa nakuandalia sehemu nzuri ya kuishi. Na wakati mchakato wa kupata mahali ambapo utaweza kuishi kwa uhuru ukiendelea, basi nikaona ni vyema kama utakaa pale nyumbani ambako kuna huduma zote na usalama pia. Kwa sasa tafadhali sana Marina, nimekuja kukuchukua tena kusudi ukaishi nyumbani kwetu wakati na kutafutia sehemu nzuri ambayo utaweza kuishi kwa uhuru. Innocent alizungumza vile na huku alikuwa anamsogelea Marina ambaye huyu alikuwa ameinama chini tu anatokwa na machozi. Kusema kweli Innocent, siwezi kabisa tena kurudi kule kwenu. Mama yako kwa jinsi ambavyo nimeona ananichukia anaweza hata kuniua. Mimi nitaendelea tu kuishi hapa hapa japokuwa ni maisha ya shida, lakini ninaishi kwa furaha tu na amani siku zote. Tafadhali sana Marina, nakuomba umsikilize Innocent binti yangu, sawa? Amini kile ambacho nakueleza hapo naposema kwamba utakaa kwa amani muda si mrefu serikali ya mtaa tutawahamisha wote. Sasa nafikiria utakwenda kuishi wapi tukishawatimua hapa? Nakuomba sana binti yangu, kubali kufuatana na Innocent kama ambavyo anasema. Yeye ndiye ambaye anajua ni kitu gani ambacho amekiandaa kwa ajili yako wewe, sawa? Mzee Mustafa alizungumza vile. Kauli ile inamfanya sasa Marina kulegeza msimamo wake na kukubali kuondoka pamoja na Innocent.
We brother, vipi mbona unamchukua mdogo wetu kienyeji yenyeji kama hivyo? Tuachie basi hata Msimbazi mmoja tupone asubuhi, au sio? Alizungumza pale mwanamke mmoja mwenye sauti ya kukwaruza ambaye huyu alikuwa amesimama mlangoni wakati Innocent pamoja na mzee Mustafa wakiwa wanaondoka na Marina. Innocent aligeuka na kisha alitabasamu. Alitoa pochi na kisha kuchomoa noti moja ya shilingi 10,000 akampatia yule dada. Aise brother, we mzungu kabisa yani. Yaani ule mzee mwanga tu. Kila siku anatuangia tu kutaka kutuhamisha hapa. Mwambie tutamfanya kitu kibaya sisi eh. Tumeshachoka maisha kama haya. Yule dada alilalamika vile na huku alikuwa anamnyoshia kidole mzee Mustafa. Innocent aliagana na mzee Mustafa, alafu yeye pamoja na Marina waliingia kwenye gari na kisha kuondoka. Marina, nakuomba sana usiwe na wasiwasi kabisa na nyumbani kwetu, sawa? Pale na kuhakikisha kabisa kwamba ni sehemu salama na utakaa kwa muda tu, wakati mimi niko naendelea kukutafutia sehemu nzuri ya kuishi. Mimi sina tatizo kabisa kaka Innocent. Mimi ni kamanda, naweza kuishi maisha yote yale. Lakini sasa tatizo ni mama yako hataki kabisa kuniona nyumbani kwenu. Na ninahofia kwamba siku moja anaweza hata akaniua kwa jinsi ambavyo nimemuona ananichukia. Marina alizungumza pale na huku alikuwa anafumba macho kana kwamba alikuwa anasikia maumivu makali. Innocent akamtazama alafu ilibidi aulize, unasikia maumivu makali ama? Nasikia maumivu makali sana sehemu hizi hapa, alizungumza pale Marina na huku alikuwa anagusa sehemu ambazo alikuwa anasikia maumivu. Ni kutoka lini umeanza kusikia maumivu kama hayo? Ni muda mrefu tu, huu ni mwezi kama wa 8 hivi. Haya maumivu haya yanakuja na kupotea yenyewe, lakini sasa kwa siku za hivi karibuni yamekuwa ni makali zaidi. Umeshawahi kwenda hospitali kupima labda pengine kuangalia ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Hapana, sijawahi kwenda hospitali. Nikisikia maumivu huwa natumia dawa, maumivu yanapotea. Umechoma sindano leo? Ino aliuliza vile, na alikuwa anamaanisha sindano za dawa za kulevya. Sijafikia bado kuchoma sindano. Dawa nimeanza kutumia hivi karibuni tu. Ninachotumia sasa hivi ni bangi pamoja na pombe. Unga ni mara chache sana. Okay, sawa basi, usijali kabisa Marina. Kwa sasa naelekea ofisini kwangu na kuna kikao natakiwa nikakiendeshe. Nitakukabidhi kwa mtu akupeleke hospitali kwa ajili ya vipimo, alafu jioni ndio tutakwenda wote kule nyumbani. Walifika ofisini, Innocent alimkabidhi Marina kwa daktari wa kampuni kusudi ampeleke hospitali kucheki afya, na yeye ndio aliendelea tu na kazi zake pale ofisini. Saa 10 za jioni Dr. Peter Mbarali akarejea na Marina. Moja kwa moja sasa alielekea katika ofisi ya meneja wake Bwana Innocent. Bosi, nimeshampeleka tayari Marina hospitali, wamemfanyia uchunguzi na Marina amegundulika kwamba ana matatizo ya figo. Na kwa mujibu wa daktari anasema kwamba figo zake zote zinashindwa kufanya kazi sawa sawa. Na madaktari wana wasiwasi kwamba kuna nafasi kubwa ya muda si mrefu figo hizo kushindwa kabisa kufanya kazi. Kwa hivyo wameshauri kwamba waonane nao haraka sana iwezekanavyo ili kusudi kwa pamoja muweze kuangalia jinsi gani mnaweza kumsaidia Marina. Dr. Peter alizungumza vile na huku alikuwa anamkabidhi Innocent bahasha ambayo hii ilikuwa na vyeti mbalimbali kutokea hospitali. Innocent aliviangalia vyeti vile na kisha alivuta pumzi ndefu. Marina, unajisikiaje kwa sasa? Innocent alimuuliza vile Marina ambaye huyu alikuwa amekaa katika sofa la pembeni tu. Najisikia afadhali, sio kama asubuhi. Nimepewa dawa na zinaanza kunisaidia. Innocent alimwangalia tu Marina usoni kwa dakika takriban 2 alafu alizungumza. Dr. Peter, naomba mpumzishe Marina kule ofisini kwako, bado nina kazi muhimu hapa namalizia. Hao madaktari nitakwenda kuonana nao kesho. Dr. Peter alimchukua Marina na kisha kwenda kumpumzisha katika chumba cha kupumzisha wagonjwa wa dharura pale kiwandani. Ni kwa nini kila siku yeye tu Mungu? Innocent alikuwa anazungumza pale taratibu mara baada ya Marina na Dr. Peter kutoka pale ofisini kwake. Na ni kwa nini mzigo wa mambo yote haya umwelemee yeye tu peke yake, Mungu wangu? Na leo nimegundua kitu ambacho sijawahi kabisa kukigundua hapo mwanzo. Marina na uzuri usiojificha kabisa. Ile mtoto ni mzuri. Na kuna kitu nimekiona katika macho yake ambacho kimenisisimua mwili wangu wote.
Sielewi kama niko sahihi na hisia zangu, lakini nahisi hisia zangu zitakuwa sahihi. Kuna nguvu ambayo inanivutia kuwa karibu na Marina. Innocent alikuwa anaendelea kuanza vile na huku alikuwa anainuka na kusimama na huku mikono yake alikuwa ameshikilia kwenye kiti tu. No, no. Hauko sahihi kabisa Innocent. Innocent alizungumza mwenyewe tu kwa sauti ndogo na huku alikuwa anazunguka zunguka pale ofisini kwake. Alienda mpaka kusimama kwenye dirisha la ofisi pale. Mwanamke wa maisha yangu lazima awe simple. Lazima wamesoma. Lazima awe na upendo pia na anajijali. Innocent alikuwa anawaza vile na kuhisi kama kichwa kilikuwa kinauma hivi. Marina yuko simple pia, lakini hana elimu. Lakini sasa mbona naona kuna kitu katika macho yake? Naona upendo, kujali. Lakini kama akibadilika anaweza kunifaa. Mawazo ya Innocent yalikatizwa na simu ya mezani ambayo hii ilikuwa inalia mle ofisini. Saa 12 za jioni Innocent akamaliza kazi, yeye pamoja na Marina walielekea sasa nyumbani kwao. Tayari giza lilikuwa limekwisha tanda walipowasili nyumbani. Akiwa ametangulia mbele, Marina akiwa anamfuata nyuma nyuma. Ino alifungua mlango wa sebuleni na kukutana na sura ya mama yake ambayo hii ilionyesha kushtuka ghafla mara baada ya kumwona Marina akiwa nyuma ya Ino. Ino, ukitaka tuelewane leo, mtoe huyo kaba wako ndani mwangu tafadhali sana. Mama Innocent aliinuka kabisa na kuzungumza vile kwa hasira kweli kweli. Mama, tafadhali. Ino alikuwa anajaribu kuzungumza lakini alikatishwa na sauti ya juu iliyojaa ukali ya mama yake pale pale. Nimekwambia vizuri kabisa Innocent kwamba kama ukitaka tuelewane leo humu ndani, basi muondoe huyu kaba wako hapa ndani haraka sana. Sihitaji kabisa kumuona ndani ya nyumba yangu Innocent. Umekuwa chizi siku hizi wewe. Sikutegemea kabisa kama ipo siku msomi kama wewe uliosoma nchini Marekani unakuja kuwa na mahusiano na watu kama hawa. Mama yake alikuwa anaendelea kufoka vile vile. Mama, tafadhali nakuomba unisikilize jambo kidogo tu. Ino, nimeshasema kwamba huyu kahaba sihitaji kabisa humu ndani na huwezi kulala humu leo. Na kama huamini basi leo ndio atanitambua. Mama Innocent kwa hasira akamsukuma Ino na kuanguka pembeni, halafu alimvaa Marina pale pale na kumsukuma nje. Akaanguka chini maskini na kutoa kelele kuonyesha kwamba alikuwa anaumia. Nimekwambia toka asubuhi kwamba sitaki nikuone ukiwa na mwanangu, usikii tu. Unachomfuatafuata mwanangu ni kitu gani sasa wewe kahaba wewe? Mama Innocent alizungumza vile kwa hasira kweli kweli na huku alikuwa anamvuta Marina mkono kusudi amtoe nje. Innocent aliweza kukiona kile kitendo vizuri kabisa na kilimuumiza sana. Kwa nguvu alimvuta mama yake na mama yake alimwachia Marina. Mama, inatosha. Nasema kwamba inatosha kabisa, siwezi tena kuvumilia matukio ya manyanyaso kama haya kwa binti masikini kama huyu ndani hapa. Sitaki kusema lolote mama, lakini naomba uelewe kwamba kwa vile hutaki Marina kae hapa, basi na mimi naondoka, huwezi kuniona tena. Innocent alizungumza vile na huku alikuwa na hema kwa hasira kweli kweli. Alimfuata Marina pale chini ambako alikuwa amelala na kisha alizungumza naye. Marina, nyamaza kulia please. Nisubiri hapa mara moja, naenda kuchukua baadhi ya vitu vyangu alafu tunaondoka wote, sawa? Marina hakujibu kitu na alikuwa analia tu kwa maumivu ambayo alikuwa ameyapata mara baada ya kusukuma na kuanguka chini. Innocent alikwenda chumbani kwake akachukua begi lake na kisha kupakia baadhi ya vitu vyake muhimu kama nguo pamoja na baadhi ya nyaraka za kiofisi. Mara Sabrina akaingia pale pale. Kaka Innocent, ni kweli kabisa unaondoka? Sabrina aliuliza vile kwa uchungu kweli kweli na ukweli alikuwa anatokwa na machozi. Sabrina, ndio nimeamua niondoke. Nimechoka kabisa na vituko vya mama yangu mwenyewe, alizungumza pale Innocent. Sasa kaka Innocent, usiku huu unaenda kulala wapi? Sabrina alizungumza vile na ukweli alikuwa analia tu. Sabrina, sijajua bado naenda kulala wapi, lakini nitalala sehemu yoyote ile. Mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kabisa kushindwa maisha. Innocent alizungumza vile na ukweli alikuwa anamalizia kufunga zipu yake na begi lake kubwa. Basi kaka Innocent, kama unaondoka, hata sisi tutaondoka tu, maana mimi siwezi kabisa kuendelea kuishi hapa kama we haupo. Wewe ndiye ambaye ulikuwa ni mtetezi wetu kaka Innocent. Kama we haupo, basi hakuna mtu mwingine ambaye Haweza kutujali tena hapa nyumbani. Sabrina alizungumza vile kwa hisia kali kweli kweli. Tafadhali sana Sabrina, naomba msiondoke sawa? Hapa ni kama nyumbani kwenu kabisa, msiondoke. Wewe na Grace ni sehemu ya familia hii, nyinyi ni wanafamilia kabisa. Subiri ni kwanza nirekebishe sehemu ya makazi ya Marina, alafu nitawachukua tukaishi wote sawa? Subiri ni kwanza nikarekebishe sehemu ya makazi, alafu nitawachukua na nyinyi tuende tukaishi wote sawa? Innocent alizungumza vile na huku alikuwa anampiga piga Sabrina mgongoni. Kaka Innocent, swala la mahala pa kukaa halina tabu kabisa. Nilikuwa nimechelewa tu kukutaarifu kwamba nimepata kazi katika taasisi moja isiyokuwa ya kiserikali ambayo inashughulika na kuwasaidia wanawake wenye kansa na matatizo mbalimbali. Dada Latoya ambaye ndiye mwenye taasisi hiyo ameniahidi atanipatia nyumba ya kuishi. Kwa hivyo nitakupigia simu nikutaarifu zaidi. Grace alizungumza vile na huku alikuwa analibeba begi la Innocent. Wakatoka mle ndani chumbani, Innocent alishtuka kidogo na kumwangalia Sabrina. Unasema Latoya? Ndio kaka Innocent, ni Latoya. Kwani unamjua? Latoya huyu bilionea ama ni nani? Mimi sijajua kama ni huyo kaka Innocent, huyo bilionea ambaye unamsema wewe, lakini yeye ana taasisi ya kusaidia walemavu na watu wenye matatizo mbalimbali. Kwani umeshawahi kumuona? Hapana, sijawahi kumuona, lakini sasa nimeshawahi kusikia kwamba kuna bilionea mkubwa wa Kitanzania anaitwa Latoya. Anyways, hongera sana kwa kufanikiwa kupata kazi. Na ndio faida ya kusoma kama ambavyo nilikuahidi miaka kadhaa iliyopita. Tafadhali naomba nipigie simu kesho kusudi tuzungumze kwa undani zaidi. Kwa sasa bado niko na hasira sana, sawa? Innocent alizungumza vile. Walipotokezea tu sebuleni, mama yake Innocent bado alikuwa amesimama amefura kwa hasira vile vile. Walitazamana tu usoni kama mabeberu kwa sekunde kadhaa, alafu Innocent alizungumza. Mama, mimi naondoka sasa. Naondoka na kwenda kutafuta mahala pengine pa kuishi. Siwezi kabisa kuendelea kuvumilia kumwona Marina akiwa anateseka na kunyanyaswa kama hivi. Na laiti kama ungekuwa unajua matatizo makubwa ambayo alionayo huyu binti, basi usingethubutu kabisa kumtolea maneno makali kama ambayo unamtolea. Nitamtuma dereva kuja kumaliza vitu vyangu vilivyobakia kesho. Innocent alizungumza vile kumwaga mama yake, akamwinua Marina ambaye huyu alikuwa anagugumia tu kwa maumivu makali, na kwa kusaidiana na Grace pamoja na Sabrina walikwenda mpaka kwenye gari na kisha kumpakia. Innocent akaliwasha gari na kuondoka zake, na huku kila mmoja alikuwa haamini kabisa kama eti ni kweli Innocent alikuwa anachukua maamuzi ya kuondoka nyumbani kwao. Yaani mpaka taa za gari zinafutika machoni pake. Bado mama yake alikuwa anaendelea tu kusimama pale nje akiwa na hasira ambazo hazikuwa zinamithirika kabisa. Innocent aligeuka na kisha kumtazama Marina ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti cha pembeni ambaye alikuwa anagugumia tu kwa maumivu. Unajisikiaje Marina? Nasikia maumivu makali sana tumboni. Marina alizungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni wazi alikuwa anasikia maumivu makali mno. Basi kesho nitakupeleka hospitali kusudi uanze matibabu. Nakushukuru sana Innocent kwa msaada wako. Lakini sasa ukupaswa kabisa kuondoka nyumbani kwenu kwa ajili yangu mimi. Yaani unathubutu kugombana kabisa na mama mzazi kwa ajili yangu mimi kweli? Ungeniacha tu mimi niweze kurudi nikaendelee tu kuishi kule ambako naishi, kwa sababu ni maisha ya kawaida tu ambayo mimi nimeyazoea. Marina, nimechoshwa sana na vitendo vya ule unyanyasaji ambavyo vinafanyika katika ile nyumba. Mungu ametujalia uwezo wa kipesa na maisha mazuri ndio, lakini sasa hiyo isiyo sababu ya kuwanyanyasa wale ambao wasiokuwa na uwezo. Kitendo cha leo alichokifanya mama kimeniumiza mno kusema kweli. Innocent alizungumza vile na huku alikuwa anaongeza mwendo wa gari. Lakini bado sijapata jibu ni kwa nini mama anamfanyia Marina namna ile. Yeye kama mama wa familia alikuwa anapaswa kumhurumia na kumpokea huyo kama binti yake. Alikuwa anapaswa kuonyesha ile huruma ya kimama bila kutambua kwamba Marina ni mgonjwa, bila kutambua Marina kwamba ni mgonjwa maskini amemsukuma na kumsababisha maumivu makubwa zaidi. Siku zote nilikuwa najitahidi sana kuvumilia, lakini sasa leo mama amenaumiza kupita kiasi. Innocent alikuwa anaendelea tu kuanza kwenye moyo wake, na huku bado alikuwa na hasira kila akikumbuka kitendo ambacho mama yake alikuwa amekifanya. Usiku sasa inabidi nitafute mahala pa kulala.
Marina anahitaji kupumzika, alafu kesho asubuhi nimpeleke hospitali. Kesho ndio sasa nitapanga vizuri kitu gani kifuate mara baada ya hatua hii ya kuondoka nyumbani. Nahitaji kupata mahala pa kuishi, lakini sio sehemu ambayo inahusiana na familia yangu. Familia yangu imejaa watu wasiokuwa hata na chembe ya ubinadamu kabisa. Nitatafuta nyumba ya kupanga, alafu nitawachukua pia Sabrina pamoja na Grace na kuishi nao. Kwa sababu najua mara baada ya mimi kuondoka pale nyumbani maisha hayo yatakuwa ni magumu sana pia. Alikuwa anawaza vile bado bwana Innocent. Usiku huu hakuwa na mahala pengine alipokuwa anapaamini zaidi pa kulala kama 104 Lodge. Ilikuwa ni hoteli tulivu mno ya kupendeza. Ni katika hoteli hii ndipo Ino alimleta Marina siku ya kwanza pale ambapo alikuwa anaonana. Pale hotelini walipewa chumba na wahudumu walisaidia kubeba mabegi ya Ino na kuelekea chumbani kabisa. Marina, utakula chakula gani usiku huu? Innocent alimuuliza pale Marina ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye sofa. Usiku huu wa leo sijisikii kula chochote Ino. Hapana Marina, unapaswa ule chakula kusudi mwili uwe na nguvu, hujui kwamba unaumwa wewe. Innocent alizungumza pale na huku alikuwa anaendea simu na kuagiza waletewe chakula chumbani mwao. Haikuchukua muda mrefu sana kwa chakula kuletwa na kuwekwa mezani. Ino akaingia kwenye kazi ya kubembeleza Marina ajitahidi kula japo kidogo. Marina akala kijiko cha kwanza, cha pili alishindwa kabisa kuendelea zaidi. Ino alimsogelea karibu akashika kijiko chake na kisha kuchota chakula. Marina, tafadhali sana nakuomba ujitahidi kula sawa. Chakula hiki ndicho ambacho kinakupatia nguvu. Innocent alizungumza vile na huku alikuwa anamwangalia tu Marina ambaye huyu pamoja na maumivu ambayo alikuwa anayasikia alitabasamu na kisha kufunga mdomo wake kusudi Innocent amlishe chakula. Jitahidi kula Marina, karibu na maliza sawa. Innocent aliendelea tu kumbembeleza Marina mpaka alipomaliza sahani nzima. Safi sana Marina, sasa unaweza kupanda kitandani kupumzika eh? Mimi nitalala hapa hapa kwenye kochi sawa? Innocent alizungumza vile. Marina alimtazama tu Ino usoni kwa sekunde kadhaa na kisha alizungumza. Nakushukuru sana Ino. Usijali kabisa Marina. Alizungumza pale Ino na kumsaidia Marina kunyanyuka pale kwenye sofa na kumpeleka kitandani, kumlaza na kumfunika shuka kabisa. Basi pumzika Marina, sawa? Kesho nitakupeleka hospitali na kisha nitashughulikia swala la wapi tunakwenda kuishi sawa? Siwezi kabisa kuruhusu urejee tena kule ambako ulikuwa unaishi mwanzo. Alizungumza pale Innocent, lakini Marina hakujibu kitu. Aliendelea tu kumtazama Innocent usoni, ambaye huyu aligeuka na kwenda kuketi kwenye sofa. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwingi kweli kweli wa mawazo. Pale kwenye sofa sasa Ino alikuwa ameinama tu akiwa anajaribu kufikiria juu ya mambo kadhaa ambayo haya alikuwa anahitaji kuyafanya. Mara kasikia sauti ya Marina ilikuwa inamuita. Akainuka pale kwenye sofa na kisha kumfuata Marina pale pale kitandani. Innocent, naomba nikuulize swali. Uliza tu Marina. Ni kwa nini umeamua kunifanyia mambo mema yote haya? Najaribu kuanza na kujitafutia majibu mwenyewe, lakini sipati kabisa majibu. Inawezekana vipi mtu ambaye sina undugu naye wowote, sina urafiki naye wowote, na kikubwa zaidi ni mtu kutoka katika familia ya kitajiri kama wewe, unanifanyia mambo kama haya mimi maskini ambaye ninafanya biashara ya kujiuza mwili wangu? Hebu naomba niweke wazi Innocent, ni kwa nini umejitolea kunifanyia mambo yote haya mpaka ukaamua kuliacha jumba lenu la kifahari kwa sababu yangu mimi na kuja kulala kama huku? Marina alizungumza pale na huku alikuwa analia. Innocent alimtazama tu Marina akasikia uchungu kwenye moyo wake. Aliinama na kisha kumfuta machozi Marina. Nakuomba usilie Marina, please. Wewe tambua tu kwamba nimefanya haya yote kwa sababu ninapaswa kufanya hivi. Ino alijibu vile kwa ufupi tu. Lakini Innocent, bado hujajibu swali langu mimi. Mimi nataka kujua sababu ya wewe kunifanyia mambo haya yote, kwa sababu kila siku umekuwa ukipoteza muda mwingi sana, unaacha kazi zako, unatumia pesa nyingi ili tu kunishughulikia mimi. Innocent alitafakari ajibu kitu gani. Alimtazama Marina ambaye huyu alikuwa anasubiria tu apewe jibu lake. Marina, kiufupi ni kwamba mimi ndivyo nilivyo tu. Huwa naumia sana kila ambapo namuona binadamu mwenzangu akiteseka hivyo.
Uwezo unaniruhusu kwa wakati huo, lazima nimsaidie tu. Nakubali Innocent kwamba una roho nzuri sana, lakini sasa kwa nini uamue kunichagua mimi? Marina, nafikiri hayo ni maongozi tu ya Mungu alivyoniongoza kwamba wewe basi. Hata mimi sijajua ni kwa sababu gani macho yangu yalikuwa na wewe tu na sio mwingine. Naomba pumzike Marina, sawa, tutazungumza zaidi kesho. Innocent alizungumza pale na kisha kugeuka akaanza kupiga hatua kurejea katika sofa. Marina akamuita tena. Innocent aligeuka. Innocent, kwani unaniogopa? Alizungumza pale Marina na Innocent alijibu na huku alikuwa na tabasamu. Kwa nini nikuogope Marina? Siwezi kujua, lakini naona kama bado unaniogopa tu. Nakubali kabisa Innocent kwamba nimeishi maisha mabaya sana, lakini kwa sasa sihitaji tena kuishi maisha ya namna ile. Nahitaji kubadilika. Basi nakuomba usiniogope tena Innocent, nisaidie niweze kuanza maisha mapya. Marina alizungumza vile na kumfanya Innocent acheke kicheko kidogo. Marina, nafurahi sana kusikia kwamba uko tayari kubadilika. Hata mimi nakuahidi kwamba nitafanya kila kitu ambacho naweza kusudi kuhakikisha kwamba unakuwa na maisha mazuri na yenye furaha pia. Nakushukuru sana Innocent, sijawahi kabisa kukutana na binadamu mwenye roho nzuri kama ya kwako. Marina alizungumza vile na kisha Innocent akarudi tena kuketi pale kwenye sofa ambako alikuwa amekaa mwanzo. Saa 8 na madakika yake usiku, Innocent alianza kusikia sauti ya Marina alikuwa anaugulia maumivu makali kweli kweli. Aliinuka kwa haraka haraka pale kwenye sofa na kisha kuelekea kitandani kwa ajili ya kumtazama. Marina. Marina. Innocent alikuwa anamuita vile Marina, lakini hakuitika kabisa zaidi ya kuendelea tu kutoa miguno ya maumivu hivi. Hali yake imebadilika sana, siwezi kusubiri hadi asubuhi hapa. Ngoja nimwaishe hospitali. Innocent alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anavaa viatu vyake, alafu alimbeba Marina na kumpakia kwenye gari lake, na kwa kasi ya ajabu kwelikweli aliwasha na kisha kuelekea hospitali. Na kwa kuwa vipimo ambavyo vimefanywa jana vinaonyesha kwamba kinachomsumbua ni figo, sina haja ya kumpeleka hospitali nyingine zaidi ya Agape Kidney Hospital. Nasikia pale kuna madaktari bingwa sana kwa ajili ya masuala ya figo wanatokea Marekani. Alikuwa anawaza vile Ino. Usiku ule hakukuwa na magari mengi sana barabarani, kitu ambacho kilimfanya atumia dakika 35 tu kufika kwenye hospitali hii maalum kwa ajili ya magonjwa ya figo. Hospitali hii inayoongozwa na wamisionari ilikuwa inafanya kazi kwa saa 24. Mara tu Ino alipowasili sasa, Marina alichukuliwa na kupelekwa katika chumba maalum kwa ajili ya huduma ya kwanza wakati wakisubiria maelekezo mengine ya daktari. Innocent aliitwa ofisini kwa daktari na kutoa maelezo ya ugonjwa wa Marina, ikiwa ni pamoja na majibu ya vipimo ambavyo alikuwa amefanyiwa katika siku iliyokuwa imepita katika hospitali nyingine. Daktari alimwomba Ino akaendelea tu kusubiria katika sehemu ya kupumzikia, wakati wao kama madaktari wakiwa wanaendelea tu na zoezi la kuchukua vipimo zaidi ili kusudi waweze kulijua tatizo la Marina kiundani zaidi. Saa 2:30 za asubuhi daktari alimuita Innocent kwenye ofisi yake. Innocent, kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba mgonjwa wako anaumwa sana. Tumefanya uchunguzi wa hali ya juu sana na tumegundua kwamba kwa sasa hali yake sio nzuri kwa sababu figo zake zinashindwa kabisa kufanya kazi. Daktari alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu Bwana Innocent usoni. Daktari, sasa kuna namna yote mnaweza kufanya kusudi figo zake ziweze kufanya kazi tena? Hilo ndilo ambalo limenifanya na kuitia hapa ofisini Bwana Innocent. Alizungumza pale daktari na Innocent alimwangalia kwa wasiwasi kweli kweli. Mgonjwa wako anatakiwa kubadilishiwa figo. Akipata walau figo moja tu nzima inaweza kusaidia kuokoa maisha yake. Daktari alimwambia vile Innocent. Innocent alishtuka kweli kweli na kusimama. Daktari, ina maana kwamba figo nyingine ikikosekana Marina anaweza kufariki ama? Uwezekano wa kupona Marina kama hatabadilishwa figo ni mdogo sana Bwana Innocent. Daktari alizungumza vile na kuzidi kumchanganya kweli Bwana Innocent, ambaye yeye alikuwa anamtazama tu dokta kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Na hizo figo zinapatikana wapi dokta? Niambie basi kiasi chochote cha pesa nitatoa ili mradi Marina aweze kupona tu.
Innocent, nasikitika kukwambia kwamba figo inatakiwa kutolewa kwa mtu. Unatakiwa kutafuta mtu ambaye atajitolea figo yake moja kwa ajili ya mgonjwa wako, kwa sababu hakuna figo yoyote ambayo iko sehemu tu kusema kwamba tutanunua. Dokta alikuwa anazidi kumkatisha tamaa kweli kweli bwana Innocent. Oh my God, Marina anaenda kufa sasa. Siwezi kabisa kusubiria hiki kiweze kutokea. Alikuwa anazungumza pale bwana Innocent mwenyewe na kumfanya daktari amwangalie kwa makini kweli kweli. Sasa dokta, iwapo akajitokeza mtu wa kutoa figo yake kwa ajili ya Marina, itamlazimu kusafirishwa nje ya nchi kwa upasuaji ama inakuwaje? Hapana bwana Innocent. Hospitali yetu hii ni maalum kwa ajili ya magonjwa ya figo. Na hapa pia tuko na madaktari bingwa ya figo. Kwa hivyo kila kitu kinafanyika hapa hapa. Hakuna haja ya kumpeleka mgonjwa nje ya nchi. Maneno haya ya daktari yalimpatia moyo bwana Innocent. Sawa dokta, basi nakushukuru sana. Mimi naomba unipatie muda nikatafute namna ya kuweza kumpata mtu wa kujitolea figo. Nitapata figo daktari, please. Marina hawezi kabisa kupoteza uhai kwa sababu ya figo tu. Innocent alizungumza pale na ukweli alikuwa anaondoka mle ofisini, akapanda gari lake na kuondoka. Lazima figo ipatikane tu, siwezi kukubali kumpoteza Marina kwa sababu ya figo. Ngoja kwanza niende ofisini kule nikaangalia shughuli zinakwenda vipi, alafu nianze jitihada za kutafuta mtu wa kujitolea figo. Alikuwa anawaza vile tu bwana Innocent, na huku alikuwa ndani ya gari akielekea huko ofisini. Alipofika ofisini sasa alishuka kwenye gari na kutembea kwa haraka haraka kuelekea ofisini kwake. Kila mtu ambaye alikuwa anamuona bwana Innocent kwa sasa alikuwa anamshangaa kwa hali ambayo alikuwa nayo. Alikuwa amesawajika mno bwana Innocent. Hawakuwa wamezoea kabisa watu kumuona katika hali kama ile. Kila mtu alijua kabisa kwamba bosi wao kuna kitu kilikuwa kimemsibu. Mara tu alipoingia ofisini kwake alikutana na sura ya baba yake, na kwa muonekano wa baba yake mzee Bernard jinsi ulivyokuwa, alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna jambo ambalo sio nzuri. Shikamoo baba. Innocent alimsalimia vile baba yake. Marhaba Ino. Ino aliketi kwenye kiti na kisha kumpigia simu katibu muhtasi wake. Devota, leo siko kikazi, naomba futa ahadi zote za kukutana na watu ambao nilikuwa nikutane nao leo, sawa? Sawa bosi. Baba yake alimwangalia Innocent kwa jicho kali kweli kweli. Innocent, jana umelala wapi? Baba yake aliuliza vile mara baada ya Innocent kumaliza kuzungumza na katibu muhtasi wake. Baba, ni hadithi ndefu sana. Nafikiri mama pia amekwisha kueleza. Niliamua kuondoka tu nyumbani. Uliondoka nyumbani kwa ruhusa ya nani? Aliuliza pale tena mzee Bernard, na muda ule simu ya Innocent ilianza kuita. Alitazama mpigaji alikuwa ni nani, aliona kwamba alikuwa ni Sabrina. Samahani baba, naomba nipokee simu mara moja, ni muhimu sana hii. Alizungumza pale Innocent na huku alikuwa anainuka na kusogea pembeni. Halo Sabrina, vipi? Kaka Innocent, habari za kutoka jana? Habari sio nzuri sana Sabrina, niambie. Marina anaendeleaje kaka? Marina ako na hali mbaya sana Sabrina, amezidiwa usiku nikampeleka hospitali na amelazwa. Na kwa mujibu wa madaktari wanavyosema ni kwamba figo zake zinashindwa kufanya kazi. Kwa maana hiyo ni kwamba ili kusudi tuokoe maisha yake lazima aweze kupata msaada wa figo nyingine. Oh Mungu wangu. Sabrina alionekana kushtuka kweli kweli kwenye simu hiyo kutokana na taarifa kama hizo. Kwa sasa umefikia wapi kaka katika kupata hiyo figo? Bado naendelea kutafuta mtu wa kuweza kujitolea figo moja. Sawa, lakini kaka Innocent, jana nilikueleza kuhusiana na habari za dada Latoya ambaye ndiye mwenye taasisi ambayo mimi ninafanyia kazi. Anasaidia sana wanawake wenye matatizo kama ya kansa za matiti, vizazi na kadhalika. Sasa ulikuwa unaona vipi kama nitakuunganisha naye uone kama anaweza kuwa na namna yoyote ya kukusaidia? Kwa sababu ni mtu mwenye huruma sana yule dada. Sabrina alimwambia vile bwana Innocent, ambaye huyo mara baada ya kufikiria kwa sekunde chache alizungumza. Okay, sawa Sabrina, basi nitafurahi sana kuonana naye. Usijali kabisa kaka Innocent. Ninakwenda kuzungumza naye sasa hivi na kumweleza kuhusu umuhimu wa jambo hili. Nitakupigia simu mara baada ya muda mfupi tu. Walipomaliza maongezi, Innocent akarudi tena mezani na kuketi kwenye kiti kile kile ambacho alikuwa amekaa mwanzo. Innocent, yule binti Marina ni nani kwako? Baba yake aliuliza vile. Ni rafiki yangu tu mzee.
Katika watoto wote ambao nilikuwa nawategemea basi ni wewe. Lakini sasa sijawahi kabisa kutegemea hata siku moja kwamba ungeweza kufanya jambo kama ulilofanya jana. Yaani kwa ajili ya mwanamke unadiliki kuhama nyumbani kwenu kabisa. Umeidhalilisha sana familia yangu wewe. Wewe ni kijana msomi kabisa Innocent, ambaye unatakiwa utafute binti mzuri msomi mwenzako ambaye atakupenda na mtaishi wote na kutengeneza familia bora kabisa. Na sio kujilundika tu kwa hawa makahaba mnaowaokota mitaani ambao hawana lolote zaidi ya kutumia pesa zako na kukuachia maradhi tu. Sasa nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nataka kusikia kauli yako kwamba unachagua kitu gani kati ya familia yako ama huyo kahaba wako. Innocent, tunakupenda sana na hatutaki upotezwe na hawa wasichana wasiokuwa na mwelekeo. Naomba urudi nyumbani. Na kama utaendelea kusisitiza kuendelea na huyo kahaba wako, basi utakuwa umejiondoa katika familia wewe mwenyewe. Sisi hatutaweza kukutambua tena kama mwanafamilia. Sitaki hayo yatokee Innocent. Nakuomba niahidi leo kama utaachana kabisa na huyo msichana wa mitaani. Mzee Bernard alizungumza pale kwa sauti ambayo haikuwa na masiara kabisa. Innocent alikuwa anamjua vizuri kabisa baba yake Mzee Bernard akiwa katika hali kama hii huwa anakuwa hana masiara kabisa. Ni wazi kabisa alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Maneno yale ya baba yake yakamchoma moyo kweli kweli Innocent. Kusema ukweli, aliumizwa sana na maneno haya ya baba yake. Sura ya Marina akiwa katika maumivu makali ya hospitali ikamjia tena kichwani mwake bwana Innocent. Alibaki akiwa anawaza tu mwenyewe. Hapana, siwezi kabisa kumwacha Marina apoteze maisha. Pesa, mali na kila kitu vyote vinapita tu. Lakini uhai wa Marina ni muhimu sana kwangu. Akipotea leo Marina, hakuna pesa yoyote itakayoweza kumrudisha. Lakini mali pamoja na pesa vikipotea vinaweza kutafutwa tena vikarudi. Na siwezi kabisa kuacha hili liweze kutokea. Kwa sura iliyojaa simanzi, Innocent alikwenda juu ya kabati akachukua funguo nyingi na kuziweka mezani. Baba yake alizidi kumshangaa kweli kweli, kijana wake alikuwa anahitaji kufanya kitu gani? Baba, funguo zote hizi hapa. Funguo za kazi gani Innocent? Baba yake aliuliza vile. Nimeamua kuacha yote kuanzia sasa nimsaidie Marina baba. Mr. Bernard alionyesha kushtuka kweli kweli kwa kauli hii ya Innocent. Ina maana kwamba Innocent kahaba umeona ni bora zaidi kuliko familia yako mwenyewe? Baba, vyovyote ambavyo itakavyokuwa, nyinyi ndio mtabaki kwa familia yangu mpaka mimi nakufa. Lakini kwa sasa hivi uhai wa Marina ni kitu muhimu zaidi kuliko hata mali zote ambazo tunazo. Siwezi kabisa kumwacha afe baba. Nimekurudisha ofisi. Innocent alizungumza pale na kisha kutoka kabisa mle ofisini. Innocent. Mzee Bernard alikuwa anaita vile kwa sauti ya juu ili wasitu wafanyakazi wengine, lakini bado bwana Innocent hakugeuka kabisa. Aliingia kwenye gari lake na kisha kuondoka kabisa bwana Innocent. Sikutegemea kabisa kama baba angeweza kunitamkia maneno kama yale. Nashindwa kabisa kuelewa ni kwa nini familia yangu amekuwa ni watu wasiopendezwa kabisa kila ambapo najitahidi kuwasaidia watu wenye matatizo. Mungu ameibariki familia yetu na kuipatia mali pamoja na pesa nyingi. Lakini sasa hiyo sio sababu ya kutowapenda na kuwabagua wale ambao hawakujaliwa kuwa navyo. Na huo ni msimamo wangu, na sitokubali kabisa mtu yoyote aniyumbishe katika msimamo wangu kama huu. Nitamsaidia mtu yoyote mwenye shida kama nitakuwa nacho. Siwezi kabisa kuacha kumsaidia. Familia yangu ni muhimu sana ndio, lakini kuokoa maisha ya Marina ni muhimu zaidi kwangu kuliko hata umuhimu wa familia. Natakiwa nipambane kadri ambavyo naweza kusudi niweze kuokoa maisha ya binti yule masikini. Mawazo ya Innocent yalikatishwa na simu yake ambayo hii ilikuwa inaita. Alipoangalia ni nani ambaye alikuwa anapiga, alikuwa ni Sabrina. Halo Sabrina, vipi? Innocent alizungumza vile mara baada ya kubonyeza kitufe cha kupokelea simu ile. Kaka Innocent, samahani, uko wapi sasa hivi? Sabrina aliuliza vile.
Mimi niko barabarani naenda kuonana na rafiki yangu mmoja ni daktari, nione kama ataweza kunisaidia. Sawa, lakini sasa kaka Innocent nimeshazungumza na dada Latoya na ameonyesha kuguswa kabisa na jambo hilo na yuko tayari kabisa kukusaidia. Na kwa kuwa anatakiwa kuhudhuria kikao muhimu mchana huu, basi amesema kwamba kama una nafasi basi fika sasa hivi ofisini kwake ili kusudi muweze kuzungumza na kuangalia ni namna gani mnaweza mkaokoa maisha ya Marina. Okay, sawa Sabrina, basi naomba nielekeze zilipo ofisi zenu nifike hapo mara moja. Sabrina akamwelekeza vizuri kabisa Innocent zilipo ofisi zao. Aligeuza gari na kisha kuondoka kuelekea huko. Nafikiri kabisa hapa kuna haja ya kuanzisha mfuko maalum wa kuwasaidia watu wenye matatizo kama ambavyo anafanya huyu Latoya. Nimegundua kwamba ukiwa na maisha ya juu kama huwezi kuzitambua shida ambazo wako nazo watu wenye maisha ya chini. Yaani watu wenye uwezo mkubwa kipesa hawafahamu kabisa nini maana ya kulala njaa, nini maana ya kukosa ada ya kumsomesha mtoto wao, hawajui kabisa. Kwa ujumla watu wenye pesa hawajui kabisa nini maana ya shida. Na hii ni sababu hata wazazi na ndugu zangu hawaniungi mkono kabisa katika jitihada zangu za kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Na kushukuru sana Mungu kwa kunipatia moyo huu wa kuguswa na matatizo ya watu. Na laiti kama ningekuwa na uwezo wa kuweza kuyatafutia ufumbuzi matatizo yao. Lakini uwezo wangu ni mdogo sana na bado una mipaka, na ndio maana nafikiria kuwa na taasisi yangu mwenyewe ya kuwasaidia watu kama Marina na wengine wenye matatizo mbalimbali makubwa. Bwana Innocent muda mwingi alikuwa anatumia kuwaza tu, wakati huu alikuwa anaelekea ofisini huko kwa Latoya. Kwa sasa pia najiona mwenye furaha sana kusikia kwamba Sabrina amepata kazi ambayo itamwezesha kujitegemea mwenyewe. Sabrina ni mlemavu wa ngozi na hakuwa anapewa thamani yote kabisa na familia yangu pale nyumbani. Alikuwa anatengwa na kubaguliwa kwa kila kitu, kisa tu ni mlemavu wa ngozi. Leo hii nimemsaidia, amesoma, amepata kazi ya kufanya na muda si mrefu atapata nyumba na kuishi maisha yake yeye mwenyewe. Kusema ukweli, haya ni mafanikio makubwa sana kwangu. Na hata Grace naye pia ni msichana ambaye amepitia magumu mengi tu, ambaye alikwisha kata tamaa kabisa ya maisha kwa kuamini kwamba ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Na yeye kwa sasa anaendelea vizuri kabisa na mafunzo ya upishi, na niko na uhakika kabisa kwamba mara baada ya kumaliza mafunzo yake atapata kazi au atajiajiri mwenyewe tu. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo ninaweza kujivunia mpaka sasa hivi. Nimeweza kuyabadilisha maisha ya wasichana hawa wote. Nimewasaidia kutimiza ndoto zao ambazo walikwisha kupoteza matumaini ya kuzitimiza tena. Wasichana hawa ambao nimewasaidia mimi ni wachache tu, lakini naamini kabisa kwenye jamii wako wengi zaidi ya hawa wawili ambao hawana mtu yoyote ambaye wanaweza kumtumia kwa ajili ya kuwasemea shida zao. Kwa sasa wacha kwanza nielekeze nguvu zangu zote kwa Marina. Ni lazima niokoe maisha yake Marina, na ni lazima nimsaidie kutimiza ndoto zake zote. Mara baada ya hapo ndio nitafikiria namna gani ya kuweza kuanzisha taasisi yangu mwenyewe ambayo hii itakuwa inawasaidia watu wenye matatizo mbalimbali makubwa katika jamii. Innocent bado alikuwa na mawazo mengi kweli kweli. Kitendo cha baba yake Mzee Bernard kumtamkia maneno makali kama ile, kusema kweli kilikuwa kinamuumiza mno katika moyo wake. Hatimaye sasa aliwasili katika jengo zilimo ofisi za taasisi binafsi inayoendeshwa na mwanadada Latoya. Aliposhuka kwenye gari alipanda lifti ya jengo hili hadi ghorofa ya 9 ambako huko ndimo zilimokuwa ofisi za taasisi hiyo. Mtu wa kwanza kabisa kumtambua Innocent alikuwa ni Sabrina. Kaka Innocent, karibu sana. Sabrina alimkaribisha vile Ino kwa furaha kweli kweli na huku alikuwa na tabasamu mwenyewe. Hii ndio ofisi yetu kaka Innocent, karibu sana. Sabrina alizungumza vile na huku alikuwa anamtambulisha Innocent kwa wafanyakazi waliokuwa pale ofisini. Innocent kusema ukweli hakuficha kabisa furaha yake aliyokuwa nayo. Kwa muda mfupi aliyokuwepo hapa, kila mmoja alikuwa anaonekana kufurahia ucheshi na uchangamfu wa Innocent. Mara baada ya maongezi na utani wa hapa na pale, sasa kama kawaida yake, Sabrina akamchukua Innocent na kumpeleka katika ofisi ya mkurugenzi mwenyewe ambaye ni Latoya. Samahani dada, huyu ndio Innocent ambaye nilikupatia habari. Amekuja kwa ajili ya kukueleza lile swala ambalo nilikueleza.
Sabrina akamtambulisha Innocent kwa Latoya. Kwa sekunde kadhaa tu alibaki wanatazamana, alafu Latoya alizungumza. Karibu sana Innocent, nafurahi sana kukufahamu. Latoya alizungumza pale na huku alikuwa anasimama na kumpatia mkono bwana Innocent. Hata mimi nafurahi sana kukufahamu. Innocent alijibu vile na huku alikuwa anahisi kama vile macho yake yalikuwa yakimdanganya kwa msichana huyu aliyeko mbele yake. Alikuwa anatazamana na msichana mwenye umbo dogo, mweupe na mwenye nywele ndefu nzuri na nyeusi. Msichana huyu alikuwa na macho mazuri ya kupendeza yaliyokuwa yamefunikwa na miwani mizuri iliyozidi kumfanya awe mrembo zaidi. Siku ya leo Latoya alikuwa amevaa koti refu la rangi jeusi ambalo hili lilikuwa limefika mpaka kwenye mapaja na chini alivaa suruali nyeusi iliyomkaa vizuri kabisa na kisha alimaliza na viatu virefu vyeusi. Koti hilo lilikuwa limeonekana na gharama kubwa kweli kweli. Lilikuwa limeachwa wazi mpaka sehemu ya chini ya kifua na kuifanya fulana nyeusi ambayo alikuwa amevaa ndani yake kuonekana vizuri. Ilikuwa imefunika kifua chake cheupe na cha kupendeza ambacho kilikuwa kinang'aa kwa cheni nzuri ya dhahabu ambayo ilikuwa inaning'inia. Na sasa mimi nilikuwa nategemea Latoya mwenyewe angekuwa ni mama mtu mzima hivi, lakini kumbe ni binti mdogo tu kama huyo. Anaonekana ni mzuri. Ama huyu ndiye Latoya bilionea ambaye nilishawahi kumsikia kwamba ana utajiri mkubwa, lakini bado ni binti mdogo. Yote alikuwa anayoanza tu bwana Innocent. Innocent, karibu sana katika ofisi yetu, na mimi ndio anaitwa Latoya na ndiye mmiliki wa taasisi hii yenye kuwasaidia wanawake wasiokuwa na uwezo wa kupata tiba za maradhi mbalimbali yanayowasumbua. Sabrina alinieleza kwamba una mgonjwa anahitaji msaada wa figo, sio? Latoya alizungumza bila kwa sauti yake laini kweli kweli. Ni kweli kabisa Latoya. Nina mgonjwa anaitwa Marina, yuko hospitali kwa sasa na anahitaji kubadilishwa figo. Innocent alizungumza vile. Pole sana Innocent, sasa umefikia wapi kuhusu kupata figo nyingine? Kusema kweli mpaka sasa hivi bado sijafanikiwa kabisa kupata figo. Nilikuwa naelekea kuonana na mmoja kati ya marafiki zangu ambaye ni daktari kusudi nione kama anaweza kunisaidia. Lakini ndio hapo sasa Sabrina akanipigia simu na kuniambia kwamba amezungumza na wewe na amemwambia kwamba ni. Lakini ndipo sasa Sabrina akanipigia simu na kuniambia kwamba amezungumza na wewe na umemwambia kwamba nije kuonana na wewe. Kwa hivyo sasa mpaka sasa bado hiyo figo haijapatikana. Latoya alitoa miwani yake akamtazama Innocent na kisha kuzungumza. Ni kweli kabisa Innocent, mara baada ya Sabrina kunieleza niliguswa sana na nikamwambia akutaarifu uje hapa kusudi tuweze kushauriana kitu gani tufanye, kwa sababu kwa bahati mbaya ni kwamba kuna mahala ambako tunakoweza kununua figo. Inatakiwa tu kwamba patikane mtu ambaye atakuwa tayari kujitolea figo hiyo kwa ajili ya Marina. Labda pengine umeshajaribu kuzungumza na watu mbalimbali kama marafiki, ndugu na jamaa kuhusu mmoja wao kujitolea figo kwa ajili ya Marina. Latoya, labda kwa kukupatia picha halisi ya msichana huyu ni kwamba Marina ni binti mdogo ambaye nilimkuta akifanya biashara ya ukahaba katika moja kati ya kumbi za burudani. Nilipomwona sasa nikajikuta niko naguswa sana na yeye. Kwanza kwa umri wake mdogo, lakini pili kwa ile biashara ambayo alikuwa anaifanya. Nikafanya jitihada za kuonana naye, nikajifanya kwamba ni mteja wake ambaye nilikuwa nahitaji huduma ya ngono. Sasa tulipokuwa hotelini nilimweleza kuhusu lengo langu la kutaka kumsaidia kusudi aweze kuondokana na maisha yake asiyoendana kabisa na umri wake. Akanieleza vizuri kabisa pia historia yake, na ni mtoto ambaye kusema kweli hana wazazi wala ndugu yoyote wale hapa mjini. Anasema kwamba ndugu yake pekee ambaye yeye alikuwa anamfahamu alikuwa ni mama yake tu ambaye alifariki miaka kadhaa iliyopita. Na hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya kumfanya Marina kujiingiza katika biashara hii ya kuuza mwili wake kusudi aweze kuiendesha maisha yake. Nilifika mpaka mahali ambako alikuwa anaishi na wenzake. Kwa kweli niligundua kwamba wanaishi katika maisha mabaya kweli kweli. Mwanzoni Marina alikuwa ni mgumu sana kukubali kubadilisha aina ya maisha ambayo anaishi. Alikwisha kata tamaa kabisa na maisha yake. Na siku ya pili tangu nimemfahamu, nilipigiwa simu na mjumbe wa eneo hili ambalo walikuwa wanaishi, na aliniambia kwamba Marina pamoja na wenzake wawili walikuwa wamekamatwa kwa wizi wa simu. Ikabidi sasa niende kumtoa polisi na kulipa gharama za vifaa vyote ambavyo yeye pamoja na wenzake walikuwa wakitumiwa kuviiba.
Matatizo yalianza mara baada ya kutoka polisi, kwa sababu pale ndio alianza kuumwa. Ikabidi sasa nimpeleke hospitali akapata matibabu vizuri, alafu nikampeleka nyumbani kwetu. Kwa bahati mbaya sasa pia kule nyumbani kwetu mambo hayakuwa ni mazuri sana, kwa sababu wazazi hawakupendezwa kabisa na kitendo cha mimi kumpeleka Marina akaishi pale nyumbani. Siku iliyofuata nikapigiwa simu kazini kwamba Marina ameondoka nyumbani. Nikaenda tena kumtafuta na kumkuta kule kule ambako alikuwa anaishi na wenzake mwanzo. Nilimchukua na kumpeleka tena hospitali kwa sababu hakuwa anajisikia vizuri. Mara baada ya uchunguzi akagundulika kwamba ana matatizo ya figo, kwa hivyo itabidi abadilishwe figo nyingine. Sasa jana jioni nikarudi naye tena nyumbani, lakini ulitokea mtafaruku baina yangu na mama yangu ambaye hakuwa akitaka Marina akae pale nyumbani. Kusema kweli niliumia sana kwa kitendo kile. Niliumia sana. Kwa sasa ikanilazimu kuondoka nyumbani na kwenda kuchukua chumba katika hoteli moja. Usiku wa manane hali ya Marina ikaanza kubadilika. Ikabidi sasa namkimbiza hospitali ambako bado amelazwa mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Kwa maana hiyo ni kwamba Marina ni mtu asiyokuwa na ndugu wala mtu wa karibu ambaye anaweza akamshughulikia ama hata kuyajali matatizo yake. Kwa sasa naweza kusema kwamba pia mtu pekee ambaye anaweza kumuita ni ndugu ni mimi hapa ambaye anazungumza na wewe. Kusema kweli Marina anahitaji msaada mkubwa sana tena wa haraka. Kama kuna lolote ambalo unaweza kulifanya ili kusudi kuokoa maisha yake, basi tafadhali sana. Nakuomba sana unisaidie Latoya. Innocent alimaliza kusimulia vile. Maneno haya ya bwana Innocent yalionyesha kumchoma moyo Latoya ambaye huyu alishindwa kabisa kujizuia pale pale kwenye kiti na kuamua kutoa machozi. Pole sana Innocent kwa matatizo ambayo uko nayo. Kusema kweli katika dunia sasa ni watu wachache tu wenye moyo wa huruma kama wako. Mimi niliposikia kuhusu mgonjwa wako nikajua labda pengine ni ndugu yako wa karibu ama dada yako pengine. Lakini kumbe ni mtu ambaye hata mfahamia, ni umemwokota tu barabarani. Pole sana Innocent. Siwezi kabisa kuelezea ni jinsi gani nilivyoguswa na tatizo hili. Mpaka nimejikuta natoa machozi kabisa. Innocent, taasisi yangu inajihusisha na kutatua matatizo mbalimbali ya wanawake wasiokuwa na msaada. Na kupitia taasisi hii nimebahatika kufahamiana na madaktari wengi na hospitali nyingi kubwa ndani na nje ya nchi pia. Sasa kile ambacho nataka kukifanya hapa ni kufanya mawasiliano nao ili kusudi nione namna gani wanaweza wakanisaidia. Alizungumza pale Latoya, lakini kabla hajaendelea simu ya Innocent iliita. Alisogea pembeni na kisha kupokea simu ile. Mara baada ya maongezi yaliyochukua kama dakika 2, sura ya Innocent ilibadilika ghafla. Alionekana kwamba alikuwa anajishika kiuno hivi. Innocent, mbona umebadilika hivyo mara baada ya kuzungumza na simu? Vipi tena? Hospitali wananipigia simu na kwamba hali ya Marina imebadilika na kuwa mbaya zaidi. Latoya, naomba nikimbie mara moja nikamwangalia anaendeleaje. Siwezi kabisa kuruhusu Marina afe, siwezi. Sawa Innocent, mimi nitaendelea kuwasiliana na watu mbalimbali ili kusudi nione watatusaidia vipi. Wewe wahi hospitali mara moja, na lolote nitakalolipata basi nitakujulisha mara tu baada nitakapolipata. Usife moyo Innocent, sawa, tuko pamoja katika swala hili. Chukua hizi hapa nambari zangu za simu kwa mawasiliano zaidi. Nipigie simu kunifahamisha kuhusu hali ya mgonjwa. Latoya alizungumza vile na kwa haraka sana Innocent alitoka mle ofisini mwake tu. Dakika kama 40 ndizo zilizomfikisha Innocent hospitali, na moja kwa moja sasa alipitiliza mpaka kwenye ofisi ya daktari mkuu ambako huko alifahamishwa kwamba hali ya Marina ilikuwa imebadilika ghafla na tayari alikuwa amehamishiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU, akiwa anasubiria kubadilishwa figo ili kusudi kuokoa maisha yake. Innocent akainua kichwa chake akatazama juu. Alifikiria kwa muda na kisha akashusha pumzi ndefu na kuzungumza. Dokta, hatuwezi kabisa kumpoteza Marina kwa ukosefu wa figo. Nitajitolea hata figo yangu kusudi Marina apone. Daktari akainua kichwa chake na kumtazama Innocent asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia.
Ikambidi sasa dokta amuulize tena Innocent kama alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa amezungumza. Innocent aliendelea kusisitiza kwamba figo yake moja itolewe na awekewe Marina ili kusudi waweze kuokoa maisha yake. Daktari alitoka mle ofisini na kwenda kuwataarifu madaktari wenzake juu ya maamuzi yale ya Innocent na kuanza maandalizi mapema ya kuifanya operation ile mara moja. Innocent alikuwa amekaa katika sofa la mle ofisini kwa daktari mkuu akiwa anaomba Mungu kimoyomoyo tu. Na mara baada ya dakika kama 30 daktari akarejea akamtaka waongozane tu. Na kabla hajatoka mle ofisini, Innocent alikumbuka jambo. Alitoa simu yake mfukoni na kisha kubonyeza namba za simu za Latoya na kisha kumpigia. Halo Latoya, samahani, nilikuwa naomba usiendelee tena kutafuta ile figo. Hali ya Marina inaendelea kuwa mbaya zaidi, kwa hivyo hatutakuwa na muda zaidi wa kuendelea kutafuta figo ipatikane. Nimeamua tu kujitolea mimi mwenyewe figo yangu, na hii yote ni kwa ajili ya kuokoa uhai wa Marina tu. Nashukuru sana kwa msaada wako na samahani sana kwa usumbufu niliyokusababishia. Latoya alivuta pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Nakushukuru sana Innocent kama umeamua wewe mwenyewe kujitolea figo yako kwa ajili ya Marina. Naomba ufute kabisa wazo la kwamba eti umenisumbua. Haukunisumbua kabisa Innocent, na niliamua kujitolea kwa moyo wangu wote kukusaidia wewe katika tatizo hili. Nakosa hata maneno ya kusema kwa sababu sijawahi kabisa kukutana na kijana mwenye roho ya huruma kama ya kwako Innocent. Na kutokana na umuhimu wa swala hili naahirisha shughuli zangu zote na ninakuja huko hospitali kwa ajili ya kuungana na wewe. Tuko pamoja Innocent katika hili. Latoya alizungumza kwa sauti ya upole iliyokuwa na kuonyesha uchungu mkubwa kweli kweli ndani yake. Nashukuru sana dada Latoya kwa kunipatia moyo. Tafadhali basi naomba mtaarifu na Saburi na kusudi afahamu kinachoendelea kwa sasa hapa hospitali. Yeye na Grace ndio watu pekee ambao wanaweza kusema kwamba ni familia yangu iliyobakia kwa sasa mara baada ya familia yangu yote kunitenga. Latoya anahitaji kwenda sasa hivi, tutaonana baadaye. Innocent alikata simu na kisha kuizima kabisa, na kisha aliongozana tu na madaktari wawili ambao hawa walikuwa wanamsubiria amalize kuzungumza na simu. Akapelekwa moja kwa moja mpaka katika chumba maalum, akatoa mavazi yake na kuvishwa mavazi mengine ya hospitali, na kisha aliingizwa katika chumba kimoja chenye mitambo mingi akalazwa juu ya kitanda hicho. Mashine moja iliyokuwa juu ikaanza kushuka taratibu, na wale madaktari walikuwa wanaangalia katika TV tu ambazo zilikuwepo mle ndani. Mashine ile ikashuka mpaka karibu kabisa na tumbo na kisha ikawaka taa. Dakika 10 baadaye mwanga ule ukazima na mashine ile ikarudi tena juu. Madaktari walionekana kujadiliana na wakaendelea tu kuchunguza mambo mengine kama vile damu na kadhalika. Innocent, tumelitazama figo lako na tumeona kwamba linafaa kabisa kuwekewa Marina. Kwa hivyo kama haujabadilisha mawazo, tunaanza kufanya kazi maandalizi ya operesheni hii ya figo. Asante sana Mungu. Nilikuwa na wasiwasi sana huenda figo yangu labda ingeonekana haifai kuwekewa Marina. Daktari, mimi kusema kweli nimedhamiria kabisa kuokoa maisha yake Marina, kwa hivyo tusipoteze muda. Mimi niko tayari kwa ajili ya operesheni. Innocent alizungumza vile. Madaktari wale wakaondoka katika chumba kile na kisha kumwacha Innocent pale kitandani peke yake. Mara baada ya dakika kama 15 aliingia muuguzi wa kike na kisha kumwomba Innocent apande juu ya kitanda cha magurudumu kwa ajili ya kupelekwa katika chumba cha upasuaji. Huku akiwa na tabasamu, bwana Innocent alipanda juu ya kile kitanda cha magurudumu, halafu muuguzi alianza kusukuma kile kitanda kutoka ndani ya kile chumba. Moja kwa moja sasa alipelekwa hadi kwenye mlango wa chumba cha upasuaji. Mlango ulifunguliwa vizuri kabisa na akaingizwa ndani. Katika chumba cha kwanza ambacho hakukuwa na vitu vingi, alitokea daktari mmoja ambaye huyu alimtazama na kumwambia, Innocent, upasuaji unaokwenda kufanyika ni mkubwa, na kabla hatuja kuingiza katika chumba cha upasuaji, labda pengine una mtu yoyote wa kuwasiliana naye, labda ungependa kuwasiliana naye kwanza. Innocent alifikiria kwa sekunde kadhaa na kisha alizungumza. Nashukuru sana daktari, lakini sasa watu wangu muhimu tayari nimekwisha wasiliana nao. Mnaweza kuendelea tu na taratibu za upasuaji. Innocent alizungumza vile, kisha daktari akaruhusu aingizwe katika chumba cha upasuaji. Tukirudi katika upande wa Latoya, mara baada ya kumaliza kuzungumza na bwana Innocent, Latoya akajikuta alikuwa amekaa juu ya meza tu. Alihisi baridi la ghafla pale pale. Innocent ni kijana wa ajabu sana yule.
Yaani kwa ajili ya kuokoa uhai wa Marina tu ameamua kujitolea figo yake yeye mwenyewe. Sijawahi kabisa kukutana na kijana mwenye roho ya huruma kama yake. Latoya alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anafungua pochi yake kubwa, na ghafla akatulia tu na kuanza kuwaza tena. Mbona nimeanza kuogopa ghafla namna hii? Nahisi mwili wote unatetemeka. Namuonea huruma sana Innocent jamani, amejitolea kitu kikubwa sana kwa ajili ya kuokoa maisha ya msichana ambaye hana undugu naye wote ule. Maana katika operation lolote linaweza kutokea. No, hamna chochote kibaya ambacho kinaenda kumtokea. Lazima atakuwa sawa tu. Lazima atakuwa sawa. Ngoja niwahi hospitali kusudi nipate kuzungumza na Innocent walau maneno machache kabla hajaingizwa katika chumba cha upasuaji. Latoya alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anaifunga pochi yake kubwa na kumpigia simu msaidizi wake. Alikuwa anamtaarifu kwamba alikuwa amepata dharura, kwa hivyo hatakuwepo kwa siku ile. Haraka sana Latoya sasa alitoka na kumchukua Sabrina na kisha waliingia kwenye gari na kuelekea moja kwa moja kule hospitali. Bwana, mambo yanazidi kuwa mambo. Sehemu ijayo tutapata majibu yote, operation imekwenda vipi. Kumbuka kwamba Marina yuko hoi. Operation ya Innocent ni kuomba Mungu tu atoke hai. Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix.